Jahazi TV.
Vizuri zaidi, leo nimefurahi sana kwa sababu katika iftari hii tumewajumuisha vijana wetu watoto mayatima wasiopungua 100. Na hii haikuja kwa bahati mbaya, nilielekeza kabisa kwamba mwaka huu katika iftari nataka basi watoto alau 100 tushiriki pamoja kuftari pamoja. Alhamdulillah, nimefarijika. Naamini vijana wetu wamefurahi, na sisi tutaendelea kushirikiana nao na kuwasaidia kwa kadiri Mwenyezi Mungu atakavyotuelekeza, ili na wao waendelee kuwa na makuzi mazuri na hatimaye na wao waje wawe viongozi bora ambao wataiendeleza dini yetu, lakini watawapenda wananchi wenzi wao. Ndugu zangu Waislamu na wana Kiwani, niwaombe kila mmoja kwa nafasi yake tuendelee kushikamana na kusaidiana. Wako watu ukisema msaada anaona lazima uwe tajiri sana, uwe na pesa milioni 50 benki, milioni 100, milioni 40. Lakini kwa kadiri kile kidogo ulicho nacho, angalia namna ya kumsaidia mwenzako. Mwenyezi Mungu anakupa baraka ukitoa, na hicho unachokitoa ndio cha kwako, kile chengine hicho sio cha kwako. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba sana, tusaidiane sana, tushirikiane sana na tupendane sana. Hakuna namna ya wanakiwani ya kuwa na umoja bila ya kuongeza mapenzi ya namna hii. Leo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini Ramadhani ni masiku machache tu haya yatapita. Iko miezi mingine 11. Tuendelee kushirikiana, kushikamana na kusaidiana katika mambo ya kheri, na wala tusiende vinginevyo. Wito wangu kwa wanakiwani na Wazanzibari wote kwa ujumla, upendo huu ambao tunaufanya hasa kwa makundi maalum, wako mayatima, wako wajane, wako walemavu, wako wazee, kila mmoja ana uhitaji wake. Tujitahidi kuwa na mashirikiano katika kuhakikisha familia zetu zinakuwa na umoja, lakini zinaishi katika mazingira ambayo sote wenyewe tunayaridhia. Si busara kuona familia moja inaishi vizuri zaidi, lakini familia nyingine inaishi vibaya zaidi. Ni vyema kila mmoja akanyosha mkono wake kwa kile Mwenyezi Mungu alichomdiriki. Na ukijighini wewe ukiwa bakhili, basi Mwenyezi Mungu yako maneno ameyasema ya bakhili. Au ukisema mimi sina, Mwenyezi Mungu anakuona. Wewe ndio unajua nafsi yako. Qur'ani imesema walil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajua mwenyewe nafsi yake. Kwa hiyo wewe ukisema sina lakini unazo, basi Mwenyezi Mungu yeye anaziona, anajua vya kuzifanya. Tushirikiane, tusaidiane na tuendeleze umoja wetu.
Jahazi TV.